Uhondo Michezoni updates ndani ya Uhondo Online TV. Klabu ya Simba imempa mapumziko ya hadi mwisho wa msimu mchezaji wake Bernard Morrison. Simba imefikia maamuzi hayo baada ya pande zote mbili kukubaliana kwa lengo la kumpa nafasi Morrison kupumzika na kushughulikia mambo yake binafsi. Simba inamshukuru Morrison kwa mchango wake kwa kipindi chote alichohudumu ndani ya klabu. Anatambua na kuthamini mchango wa Morrison katika miaka miwili aliyoitumikia klabu na kuisaidia kupata mafanikio kadhaa ikiwemo kucheza robo fainali ya michuano ya Afrika mara mbili, kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports na ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Kwa mchango na mafanikio hayo, klabu inamshukuru mchezaji huyo kipenzi cha wanasimba na kujitoa kwake kuipigania klabu yake. Simba inamtakia kila la heri Bernard Morrison katika mapumziko yake na safari yake ya soka hapo baadaye. Ikumbukwe mara baada ya mchezo kati ya Young Africans na Wekundu wa Msimbazi Simba, kulikuwa kuna taarifa nyingi juu ya Bernard Morrison, kadhalika zikimhusisha Clatous Chota Chama kwamba kuna changamoto ambayo iko ndani ya Simba inayopelekea wao wanashindwa kuwa sehemu ya mchezo. Lakini leo Simba wametoka mbele kwa taarifa hii ya kwamba kuna mambo binafsi ambayo yapo ndani ya Morrison na hawezi kuwa sehemu ya timu mpaka pale mwisho wa msimu, na mwisho wa msimu huu ndio mkataba wake unatamatika. Je, hatakuwa sehemu ya mipango ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu unaokuja? Inawezekana ikawa hivyo, maana ndani ya taarifa hii ukisoma eneo la mwisho huku linasema Simba inamtakia kila la heri Bernard Morrison katika mapumziko yake na safari yake ya soka ya hapo baadaye. Inawezekana safari yake ya soka ikaendelea, lakini ikawa si ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kuna changamoto binafsi ambazo yuko nazo. Hana changamoto ndani ya club, lakini binafsi huenda na mambo ya kifamilia ama mengine. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali.